Wakati manabii wakuu wa Jehova waliingia, nilichukua kadi yangu ya yellow yenye nilikuwa naendanga nayo kuchukua madawa, nikaweka kwa TV wakati alikuwa naomba, akilaani magonjwa yote chini ya jua. Ndio nilichukua hiyo kadi yangu nikaweka kwa TV K24. Wakati niliweka hiyo kadi kwa TV, nilisikia utembeleo wa Bwana, nilihisi moto, nikaanguka chini. Na nilikuwa natokewa na joto, joto pia nilikuwa nayo. Sasa hiyo wakati ndio Mungu alinitembelea.
Identified to be HIV positive by government facilities. Later, they went and were prayed by the prophet. They recovered. They went back for testing from government facilities. The government facilities cleared them that they are not HIV positive.
Waliniuliza, "Millicent, unaweza anza kumeza madawa?" Nikasema pana, lazima nirudi nyumbani kwanza nieleze bwanangu vile maisha yangu iko. Na hiyo wakati nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa naendesha na nilikuwa nakohoa na vitu zilitoka kwa mwili yangu yote, na sikuwa naweza kutembea na nilikuwa nasikia uchovu sana. Sasa walinipima virusi vya ukimwi, wakaniambia, "Mama, uko na ugonjwa, sasa itabidi tu uanze kumeza madawa." Nikasema hapana, wacha nirudi nyumbani kwanza, niende nimwambie bwanangu. Hao madaktari walinifuata tena nyumbani mahali nilikuwa naishi, wakaniambia, "Millicent, utakufa juu ya hii ugonjwa, utakufa, itabidi uanze kumeza madawa." Mimi walikuwa wananipea dawa ya HIV AIDS na bwanangu walikuwa wanapea dawa ya kuzuia ugonjwa inaitwa PrEPs. Na tulikuwa na mkutano Nakuru, mkutano ya manabii wakuu wa Jehova, walikuwa Nakuru Menengai 7. Sasa watu walikuwa wanatangaza hiyo mkutano kila wakati walikuwa wanatangaza. Sasa mimi pia nilisema wacha kwa hii mkutano naweza pata uponyaji wangu. Juu sikuwa na fare ya kuenda kwa hiyo mkutano. Sasa nilikuwa tu nyumbani, nilikuwa na watch K24 TV. Wakati manabii wakuu wa Jehova waliingia, nilichukua kadi yangu ya yellow yenye nilikuwa naendanga nayo kuchukua madawa, nikaweka kwa TV wakati alikuwa naomba, akilaani magonjwa yote chini ya jua. Ndio nilichukua hiyo kadi yangu nikaweka kwa TV K24. Wakati niliweka hiyo kadi kwa TV, nilisikia utembeleo wa Bwana, nilihisi moto, nikaanguka chini. Na nilikuwa natokewa na joto, joto pia nilikuwa nayo. Sasa hiyo wakati ndio Mungu alinitembelea. Sasa nikakuwa na ujasiri ya kurudi mahali nilikuwa nachukua dawa. Nilienda Bondo, nikatoa damu. Hiyo jibu hawakurudisha, walinyamazia. Kutoa damu wakanyamazia tena result yangu. Kumbe result ilikuwa negative, sina ugonjwa. Sasa hapo ndio nilienda mahali nilikuwa nachukua madawa, nikaambia hao watu, nataka result yangu. Juu si lazima muniteseke hivi na mlichukua damu yangu na mumenyamazia damu yangu. Sasa nimeleta kilio yangu hapa leo juu watu wa KEMRI walirudisha results zangu wakasema huyu mama hana ugonjwa. Na wanasema ya kwamba sijawahi kuwa na hiyo ugonjwa. Sasa nimeleta kilio yangu leo munisaidie juu nimekaa aje bila hii ugonjwa na nilipimwa na serikali, ndio walinipima wakapatikana, wakathibitisha niko na hii ugonjwa.